Kama wanakuja, wanakuja kabisa. Itakuwaje sasa wakikukuta hapa, mimi nitaambia nini? Na umepitia mlango gani? Imekuwaje kuwaje wakati wameniona nikiingia peke yangu? Fanya basi kitu, fanya kitu tafadhali. Leo mimi naumbuka, nitaenda wapi mimi? Mbona kila kitu tu ni mimi? Yaani Mwenyezi Mungu hata hutaki kunipumzisha. Jamani, likitoka hili linaingia hili. Naomba basi ufanye naye haraka, unaniangalia tu. Yaani hapa hata sijui nifanye nini. Sijui nivunge nafanya mazoezi. Sijui, yaani sijui nicheze.
We Deriki wewe, acha kunidanganya jamani, au nitakuwa ninaota? Lakini nitaotaje wakati na daktari yupo? Hapana kabisa, hii ni live bila chenga jamani. E Mungu, tunakushukuru sana jamani, hakika umejua kutufurahisha kwenye hii nyumba. Yaani tokea ameondoka hapa kidudu mtu hapa, yaani mambo yanaenda vizuri kabisa, yaani furu furaha jamani, tulikuwaga wapi? E Mungu, tunakushukuru sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu ujalie aweze kujifungua salama jamani, mka mwana wangu. Yaani hizi raha nashindwa hata nizigaweje, lakini acha tu jamani, nifurahie maisha mimi jamani, mi nahisi kunenepa mwenzenu.
Mama, hata mi mwenyewe siamini amini, hapa unavyoniona ni kama vile nipo ndotoni. Maana kwa kipindi cha muda mrefu hatukuwahi kupata mtoto, lakini Mwenyezi Mungu alivyo ajabu ametujalia kwa mara ya kwanza tu mke wangu amebeba mimba ya mapacha. Huoni ni furaha kiasi gani mama yangu? Kwa hiyo mimi niseme tu furaha nilionayo nashindwa hata kuielezea jamani, ila yote ya yote wa kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye mpangaji wa kila kitu, yeye ndiye anaamua afanye nini kwa wakati gani. Kwa hiyo mimi sioni kwamba kuna mambo ya kuzungumza mengi sana zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu tu aliyetufanya na kutupa furaha hii hadi muda huu tunatabasamu. Kwa hiyo mama yangu, hilo jambo ni la ukweli na lina uhakika, wala hamna masihara yoyote. Kwa hiyo tarajia tu kuitwa bibi na wajukuu wako, ndo hivyo mama.
Jamani, acha nifanye mazoezi. Yaani hapa nasikia viungo vinaniuma sana jamani. Jamani, karibuni, karibuni sana jamani. Niko kwenye mazoezi mwenzenu. Nafanya mazoezi. Nimeambiwa na daktari niwe nafanya mazoezi ya namna hii. Karibuni sana jamani. Katunzi, ana shoga yangu. Ananipa nafanya mazoezi, unaniona eti? Unaniona eh? Sijui si ataonekana. Mama, mbona kabadilika kuwa nyoka?
We Doto, upo serious kweli? Hayo ni mazoezi au unacheza? Halafu mbona unaongea maneno hata hayaeleweki? Wewe ulikuwa unaongea na mtu. Ulikuwa unaongea na mtu. Tuambie ulikuwa unaongea na nani? Na yuko wapi huyo mtu? Na kwanza atakuwa amepitia wapi? We Doto wewe, hebu acha kujiongelesha maneno yasiyokuwa na maana. Sisi hatujakuuliza unaanza kutuelezea. Sasa nakuuliza, ulikuwa unaongea na nani? Nataka uniambie.
Kumbe walisikia kila kitu. Sasa leo nitafanya nini? Nilikuwa naongea na mtu ndio. Nilikuwa naongea na mtu. Ni rafiki yangu nilikuwa nazungumza naye, lakini nilikuwa nazungumza naye kwenye simu. Nilikuwa naongea naye kwenye simu kabisa. Yaani kwamba tulikuwa tunacheka hadi mimi mwenyewe nikajishtukia. Kumbe na nyinyi mmenishtukia. Lakini ni simu tu nilikuwa naongea naye. Nilikuwa namuuliza shoga yangu, unajua kuna mambo hapa yananichanganya sana. Naombeni jamani msiwe mna wasiwasi eti. Nendeni mkapumzike. Mimi jamani nahitaji kulala, nasikia hapa tumbo linaniuma. Sawa eh? Nendeni tu mkapumzike. Mungu naomba unisaidie. Ananana maswali kama yuko tuko polisi. Hapana jamani, yani nyumba mimi Mume wangu, hivi unamuelewa kweli huyu?
Unamuelewa kweli? Mimi mbona simuelewi? Mimi nahisi kama kuna kitu anaficha. Mume wangu, hebu naomba umuulize wewe. Huyu bana atakuwa na mtu humu ndani, mimi nakwambia.
Ah, mi mbona namwelewa vizuri tu mke wangu. Kwani wewe shida ipo wapi? Unajua huyu inaonekana uchovu wa huko alikotoka unamsumbua sana, na kibaya zaidi huyu ni mjamzito, huyu ni mjamzito, nadhani unafahamu. Hii ndo inamfanya anakuwa hivi. Kwa hiyo mke wangu, mimi nilikuwa naona hakuna umuhimu wote wa kuendelea kumhoji maswali mengi mengi kama vile polisi. Kwa hiyo mi nakuomba twende zetu tukapumzike, tumwache naye apumzike. Hayo mambo mengine ni kutafutana ubaya tu. Kwani wewe hofu yako kubwa ni nini mke wangu? Hebu sema wewe unahofia nini kwani?
Yaani hiyo mimba hatupumui. Tusiulize maswali, oh kachoka, sijui mjamzito. Yaani ushakuwa wimbo wa taifa. Utafikiria ndo wa kwanza kubeba mimba. Na kieleka mimi basi tu. Nakwambia hivi, naifanya haraka na hiyo mimba yako. Jifungue haraka utoke hapa. Nimeshachoka mimi. Kila nitakachokiongea, oh mke wangu, sijui nini nini, lazima akutetee, lione lilivyo. Hebu twende mume wangu.
Asante Mungu jamani, wameondoka. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini hata nashindwa cha kuongea. Najuta mimi jamani, ningejua ningetulia tu kwa dadangu. Yaani kila kitu kilikuwa sawa toka nimehamia huku, kila kitu kimeenda vibaya, kila kitu hakieleweki, kila kitu kinaniangalia mimi tu. Yaani utafikiri wakosaji wote wamebeba madhambi yao wakayaleta kwangu. Nini hiki lakini? Mungu basi nionee huruma, na kama Mungu haunionee huruma, basi onea huruma hata hicho kiumbe nilichokibeba. Najisikia vibaya sana mimi. Kwa nini jamani mimi tu? Kila kitu ni mimi.